Bwana Yesu asifiwe na kusalimu katika jina la Yesu. Karibu katika kipindi cha Saa Kufunguliwa Kwako. Asubuhi ya leo nataka niseme na wewe kwa habari ya ngome na mawazo. Je, uliwahi kuwa na mawazo mabaya ndani yako wewe mwenyewe tu binafsi, bila mzazi, bila mchungaji, bila shehe, bila bosi wako, ukawa tu na mawazo tu potofu ndani yako? Hizo ni ngome zinakuwa zimejengeka, ngome za kujiona kwamba nimetoka kwenye ukoo ambao hakuna breakthrough, kuna magonjwa ya kutisha, kuna upinzani kwenye maisha yangu. Ngome za mawazo zimekuwa zikijengeka kwenye maisha ya watu. Ngome ni mfano wa kuta ndefu sana zilikuwa zinajengwa huko zamani. Sitoeleza sana hapa kwa kirefu habari za ngome, lakini mimi naeleza ngome katika roho. Kuna watu wengi leo asubuhi ya leo unanisikiliza, umesikia maneno ya Mungu, unapitia changamoto mbalimbali, lakini ninakuombea Mungu abadilishe mawazo yako, uanze kuwaza kama Mungu. Neno la Mungu linasema mawazo yangu si kama mawazo yenu. Mungu anakuwazia mema. Biblia inasema katika Maombolezo 3:33, Mungu si mwanadamu hata aseme uongo, wala si mtu hata ajapokuhuzunisha wewe atakurehemu. Ana mpango wa kukuhuzunisha. Adui ndo ana mpango wa kukuhuzunisha, adui ndo ana mpango wa kukutishia. Lakini ngome, mawazo mabaya, mawazo ya kukata tamaa yamekuwa ni vitu vingi vimekuwa vikisumbua watu wengi, na wanashindwa kufocus na wanashindwa kutembea na Mungu kwa sababu tu ya ngome. Zimezungumzwa kwenye Biblia kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili sura ile ya 10 na ule mstari wa 4. Nini kifanyike sasa baada ya kuona ngome za umaskini, ngome za kujihesabia haki, ngome za kiburi, ngome za tabia mbaya zimesha kuingia? Ufanye nini? Kinachotakiwa cha kwanza ni kuishi kwa kumtegemea Mungu. Biblia inasema kwenye Mithali 4 ile 5 anasema umkiri yeye Mungu peke yake, wala usizitegemea akili zako, na umtumaini Mungu. Unapoanza kumtumainia Mungu, kuna vitu vingi vitaondoka katika maisha yako, yakiwemo mawazo. Mawazo yameleta athari kubwa kwenye maisha ya watu. Magonjwa yameleta chuki, mawazo yameleta hofu, mawazo yameleta visasi, mawazo yameleta pia baraka. Mtu mwenye mawazo mazuri analeta wazo la biashara, wazo la kisayansi, wazo zuri. Yako pia mawazo mazuri. Lakini leo naongea kuangusha ngome potofu na mawazo mabaya katika Mungu. Efeso 10:4 anasema maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo ya kila kitu kilichojiinua, kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo, na tukiwa tayari kupatiliza maasi yote, kutii hata kwenye kutakapotimia. Unawaza nini? Sema na moyo wako. Nataka kusema na akili yako. Unawaza nini? Hasa unawaza nini juu ya Mungu? Unaishi hapa duniani kwa faida ya Mungu? Mungu akikuangalia duniani anajivunia wewe? Acha kuwaza kinyume, acha kuwaza jana yako. Anza kuona leo nzuri, anza kuona baraka kubwa, anza kuona mtu ambaye ana furaha tena. Mawazo yanakudhoofisha, mawazo mabaya. Biblia inasema tukiangusha ngome za mawazo na kila fikra ipate kumtii Kristo. Maanake kuna fikra mbaya. Kuna watu mnanitazama asubuhi ya leo, uko kwenye tabia fulani ya sigara, ya pombe, ya uganga, ya usagaji, ya ushoga. Una tabia ambayo inakera, hasira iliyopitiliza, hofu na mashaka yaliyopitiliza. Mawazo hayo ya kuachie katika jina la Yesu. Neno la Mungu linasema tukiangusha, maanake bila wewe kuangusha, kwa kuamua ndani ya kilindi cha moyo wako kwamba mimi hii hali siitaki, mawazo yanaondoka kwa kusoma neno la Mungu. Mawazo yanaweza kuondoka kwa kukaa na watu wanaoongea vitu vizuri, vitu vya baraka, vitu vya maongezeko. Kuachana na watu ambao wanakuonyesha wewe uwezi, kuachana na watu ambao hawataki Mungu, kuachana na watu ambao walishindwa na sasa wanataka wakuvute. Ngome, mawazo. Mungu akusaidie, aondoe hofu, aondoe vitu vibaya katika nafsi yako, katika mawazo yako, uanze kuwaza kama anavyotaka Mungu na kunyamazisha kila elimu potofu. Leo tuna mitandao ya kijamii.
Jamii. Leo tuna magazines, leo tuna YouTube, kuna vitu vingi vinaendelea kule. Wewe unapokazana kuangalia na kuvisikiliza, vinabadilisha mtazamo, vinabadilisha mawazo yako. Hebu Mungu akupe neema ya kuanza kuwaza vizuri, ya kuanza kuona mafanikio, ya kuacha vile ambavyo unajua hivi vitaniletea stress, vitaniletea mawazo ya kumwasi Mungu. Niko hapa kwa ajili ya kukemea ngome zilizokushika muda mrefu, ngome zilizokusababisha usifike pale ambapo Mungu anataka. Waefeso 6 ile 13 anasema, kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkisha kuyatimiza yote kusimama. Bali simameni hali mkiwa mmejifunga kweli viunoni mwenu na dirii ya haki. Kumbe kuna namna ya kutoka kwenye mawazo mabaya. Vaa silaha za Mungu, mpe Mungu maisha yako, soma vitabu ambavyo vinaongea habari za Mungu, sikiliza music zinazofariji, zinazokuinua, zinazokutoa kwenye hiyo huzuni. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anasema kushindana siku ya uovu. Uovu upo, adui yupo, anataka kukuvuta nyuma, anakuletea mawazo mabaya. Tunaweza kuona hata matukio yanatokea katika jamii, mtu anaamua kujiua, anaua na watu wengine, mtu anaamua kutapeli, mtu anaamua kuamua kuwa na tabia fulani. Ile inaanza kwenye mawazo. Angusha hiyo ngome leo kwa jina la Yesu. Nitaomba na wewe, na ninajua ngome yoyote ambayo haikutokana na Mungu itakuachia. Ngome yoyote ambayo Mungu akuleta itakuachia. Waibrania 6:7 anasema, kwa nia njema kama mkimtumikia Bwana wala si mwanadamu, mkijua kuwa kila neno jema alitendalo mtu atapewa hilo hilo kwa Bwana, na ni kwa mtumwa au kwa nuru. Mawazo mabaya yanaweza kusababisha tabia mbaya, na mawazo mema yanaweza kuleta tabia njema. Unaweza kuwa baraka kwa watu waliokuzunguka kwa kuwaza vizuri, kwa kuomba Mungu na kuangusha tabia na mambo yote mabaya ambayo unaona haya yanachochea mawazo yangu kuvurugika, na utatoka kwenye hali ya kuelekea kwenye magonjwa na uchizi na kuchanganyikiwa. Asubuhi ya leo, wewe ambaye unasema nabii, mimi nimechoka, niombe na wewe. Nataka Mungu abadilishe mtazamo wako, abadilishe mawazo yako, aondoe mawazo mabaya, mawazo ambayo ya uasi, mawazo ya kulipiza kisasi, mawazo ya kukata tamaa, alete wazo jipya la kimungu litakalo kusaidia. Baba, nakushukuru kwa muujiza. Naangusha kila uchawi wa kifamilia, kila ngome ya mawazo mabaya yanayojenga tabia mbaya ya kuharibu maisha ya mtu huyu, toka kwa jina la Yesu, hauna nafasi. Ngome yoyote iliyojengeka ya kushindwa, ya umaskini, ya magonjwa ya kutisha, toka kwenye maisha yao. Pokea amani, uzima, kicheko, ukaishi tena. Katika jina la Yesu nimeomba. Shalom, shalom.